Nyama ni tamu na hakuna asiyojua utamu wa nyama, lakini kama unasumbuliwa na changamoto ya bawasiri halafu unatumia nyama nyekundu kama nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya kitimoto, tukusikitikie. Lakini pia kama unasumbuliwa na tezi dume lakini bado unaendelea kutumia nyama nyekundu, nyama ya ng'ombe, mbuzi, kitimoto, pia nawe tukusikitikie. Lakini pia kama unasumbuliwa na changamoto ya uvimbe katika kizazi na bado unatumia nyama nyekundu, basi pia tukusikitikie. Na kwa nini tukusikitikie? Kwa sababu kama kweli unahitaji kupona changamoto yako, ni lazima uachane na ulaji wa nyama nyekundu, kwa sababu kama una maradhi hayo, bawasiri, tezi dume au uvimbe katika kizazi, na kama unatumia nyama nyekundu, basi zile nyama nyekundu zina kiwango kikubwa cha mafuta, na yale mafuta yanakwenda kusababishia ule uvimbe kuzidi kukua, na badala ya kutibu changamoto yako unajikuta kwamba unakwenda kuzidisha changamoto yako. Lakini pia ile nyama nyekundu inapelekea choo kuwa kigumu. Ina maana kama unasumbuliwa na bawasiri na choo kigumu, basi lazima hautoweza kupona changamoto yako. Ni vyema kuachana na kutumia nyama nyekundu, kurekebisha mfumo wako wa ulaji, ndipo uweze kutumia tiba za kuweza kuponesha changamoto yako. Lakini pia zingatia mazoezi husika kulingana na changamoto yako jinsi ilivyo. Kama una bawasiri, kuna mazoezi yake ya kufanya. Kama una tezi dume, kuna mazoezi yake. Lakini pia hakikisha unazingatia ulaji wa vitu vingine kama vile matunda, mboga za majani, unywaji wa maji kwa wingi kulingana na ukubwa wa changamoto yako. Lakini pia hakikisha unapata mtaalamu wa afya ambaye atakusaidia ama kukusimamia hadi kuweza kurecover changamoto yako. Ondoa chanzo, kutibu changamoto yako.